Mbali na hayo, aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga ameahidi kuhakikisha kuwa mataifa ya bara Afrika yanapambana na ugaidi kwa kuzingatia sheria kuhusu haki za kibinadamu iwapo atachaguliwa kuwa mwenyekiti wa tume ya Umoja wa Afrika AU. Raila amesema atajizatiti kujenga nyenzo za mataifa ya bara hili ili kupambana na ugaidi kupitia ushirikiano na ubadilishanaji habari za kijasusi.
Kupambana na ugaidi bila kukiuka haki za binadamu kumebainika kuwa changamoto kwa vitengo vya usalama kote duniani. Ni kutokana na utata huo, maofisa wa Umoja wa Mataifa na watetezi wa haki za binadamu wanakongamana jijini Nairobi kwa mkutano wa siku 2 kuangazia masuala yanayofungamana na haki za binadamu na kupambana na ugaidi. Akiwahutubia wajumbe, aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga alitoa wito kwa mataifa ya Afrika kuepuka ukiukaji wa haki za binadamu yanapokabiliana na ugaidi. Aliahidi kuhakikisha kuwa vita dhidi ya ugaidi vinafaulu iwapo atachaguliwa kuwa mwenyekiti wa tume ya Umoja wa Afrika.
Terrorism shall find no sanctuary on our shores, and we shall not falter in our resolve to combat this scourge with every fiber of our being. However, in our unwavering pursuit of security and stability, we must never lose sight of the fundamental principles that define our humanity.
Matamshi yake yaliungwa mkono na mjumbe maalum wa Umoja wa Mataifa Profesa Ben Saul.
I encourage African states, like I encourage states worldwide, to respect human rights and the rule of law in their fight against international terrorism, to move beyond what I see over the last 20 years as a rhetorical commitment by states to human rights.
Nikiripotia Dira ya Magwiji, jina langu ni Joseph Wahungu.